Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii, nafasi hii ya kipekee kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye daiman wa abadan anatupenda sana na hata nasi pia tunampenda. Katika mapenzi yake ashawahi kusema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummati, ama kila mtume amepewa dua kwa ajili ya watu wake na akawaombea. Nami nikapewa dua, lakini ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, ya kwangu mimi nimeiweka hakiba, nimeihifadhi kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Basi kwa ajili yake furaha imedumu mno juu yetu, na akitajwa utakuta nyoyo zetu zinaburudika, kwani sisi ni ushaqun nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, sisi ni vipenzi vya Mtume Muhammad, na hakikatan yuko hai katika nyoyo zetu. Na ashawahi kubashiri akasema, wuditu, natamani kuwaona ndugu zangu, kuwaona jamaa zangu, na amethibitisha kwamba watakaonipenda zaidi pia ni wale watakaokuja baada yangu mimi, wa amana bi walam yarauni, wakaniamini hawajaniona, watakuwa na mapenzi makubwa, na inshallah ni sisi tunampenda kweli Rasulullah. Hata baadhi ya tabi'in walikuwa wakimfuata Aba Abdirrahman. Aba Abdirrahman ni Umar, ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Alikuwa akiulizwa, a antum raaitum rasulallah biayunikum hadhihi, hivi ninyi ni watu ambao mlimuona mtume rehma na amani ziwe juu lake kwa macho yenu haya mawili? Asema naam, nahnu raainahu rasulullah biayunina hadhihi, sisi ni watu ambao tumepata fakhr, tumemwona mtume kwa macho yetu mawili, physical, jisman wa ruhan ma'an. A antum kallamtum rasulullah bialsinatikum hadhihi, hivi ninyi ni watu ambao mmezungumza na mtume kwa ndimi hizi kabisa, mubasharatan, live, bila chenga? Ambia naam, ni sisi watu ambao tumeongea naye bialsinatina hadhihi. A antum amsaktum rasulallah biaidikum hadhihi, mnataka mtuambie ni nyinyi mlomshika mtume kwa mikono yenu hivi mkatuambia mkono wake layina min harir? Asma naam, laqad amsakna rasulullah, tumemshika mtume, tumetamasak naye biaidina hadhihi, mikono yetu hii. Na saa nyingine tunapigana naye makamama, tunakumbatiana naye mubashara. Basi yule bwana akapata ghera, akamwambia tibitum, mmepata bahati kubwa. Ikiwa majabal jamadat vililia kwa kukanyagwa na mtume tu, ikiwa mawe yalitamani kumfuata mtume tu, ikiwa kisiki alichokuwa anakalia kutoa khutba kilivyong'olewa kililia, halafu nyinyi mmemshika, mmetembea naye, mmekula naye, tibitum, ama hakika mmepata bahati kubwa. Na saa nyingine walikuwa wakimuona moja kati ya sahaba wanamkamata mkono, alafu wanajipangusa mwili mzima, asema hadha yadun laqad massat rasulullah, huu mkono ulimshika mtume, wanapangusa zile baraka zake. Yule bwana akasema naam.
Uridu an aqula lak, na mimi nataka nikuambie kitu ambacho Mtume kasema. Kasema nini Mtume? Anasema ishtaqa qalbi ila ahbabi, mimi jamani nawaza vipenzi vyangu. Wakamuuliza walasna hababak, kwani sisi sio? Akamwambia antum sahabi, nyie sahaba zangu. Wa ahbabi man yatuna min ba'di, vipenzi ni wale watakaokuja karne za mbele hizo. Wa amana bi wa lam yarauni, wakaniamini hawajaniona. Kisha akasema tena tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba, mpaka ikafika mara saba. Tuba ni ngazi ya juu peponi, ni manazil peponi, au ni hongera. Mtume ameitoa mara nyingi kwa sababu ya nani? Anasema tuba liman raani wa amana bi. Hiyo hongera hiyo au huo mti huo peponi, kila alioniona akaniamini amepata. Kisha akasema thumma tuba thumma tuba. Imam Ahmad akasema imefika mara saba. Hizi mara saba zote liman amana bi wa lam yarani, kwa kila alioniamini ile hali hajaniona. Msiwe wanyonge, wallahi mtume ni wetu, na insha Allah tutakuwa naye peponi siku ya Kiyama. Tuendelee kumwamini, tuendelee kumpenda na kumfuata pia, na kuwahamasisha wenzetu wamfuate mtume, kwa sababu katika kumfuata kuna nuru ya hali ya juu. Hotuba ya leo inataka kusema nini? Na kabla haikusema nini, nilikuwa nimekusudia kuzungumza kitu muhimu mno, lakini insha Allahu Taala leo tutakificha. Nilikuwa nataka nizungumzie machozi. Machozi. Machozi duniani yako ya aina nyingi, sampuli nyingi. Kuna machozi ya sumu, kuna machozi ya laana, kuna machozi ya baraka, kuna machozi ya huzuni, na kuna machozi ya kufurahi. Mtu aweza akafurahi tu na machozi yakamiminika, na kuna machozi mengine hayana kazi. Mtu aweza akakata tu kitunguu, unamkuta analia muda wote. Na machozi ni tiba, na machozi ni dawa. Hata ukiwa na uchungu mkubwa moyoni, wanakwambia jifiche sehemu ulie, inapunguza maumivu makubwa. Kwa hiyo kulia kuna maana kubwa, na ndio maana pepo ni kitu ghali. Lakini miongoni mwa watu watakaoingia peponi siku ngumu, siku yenye haul na kiyama, ni mtu ambaye ametoa machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akatoa machozi mengi, machozi, akakaa pembeni, khalian fafadhat ainahu min ad-dam'i, akalia. Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhill, watu wa aina saba ni mtu amekaa pembeni akalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hodari mno. Sayyidina Abu Bakar anasema kama huwezi kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hebu jekti kama unalia. Na alikuwa akilia, alikuwa akipaka mpaka ndevu zake machozi. Anasema sehemu inayoingia machozi haiwezi kuguswa na moto. Amir al-Mu'minin Umar anasema kulia ni mzizi wa hekima, kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal bakaita lillah, na wewe ushaikulia siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa machozi haya nilikuwa nataka kuzungumzia chozi la mzazi, ambalo chozi la mzazi halijawahi kurudi nyuma. Limebeba mashaka, limebeba tabu, limebeba vifo. Yani fanya vyovyote, lakini asije akakulilia mzazi wako. Akilia tu umekwisha. Wanasema inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction kwa haraka sana.
hasa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikiwa imefungamana na mzazi. Mzazi wako hata nyie wenyewe ni mashahidi. Mfano, kuna ndoa hakuiridhia tu ukaforce, hautoboi katika ile ndoa, mtakosa watoto, mtaachana, wama ashbaha dhalik. Mahusiano yako mzazi ndani yake lazima yumo ndani yake. Angalia, kuna mzazi mmoja hata alikuwa ni mjane, tena mwanamke. Sasa mzazi huyu ana binti yake ameingia baligh, hana utulivu, wanaume na yeye, yeye na wanaume. Mzazi akaliona akakataza, nisikilize, usianze kunipa tabu ukanikumbusha maumivu ya kufiliwa na baba yako, nisikilize. Hasikii, anakwenda anarudi, anakwenda. Siku hiyo karudi usiku, mama akahamaki, akaona hii imekuwa too much, akamnyanyalia binti yake mkono, akampiga hasa. Lakini baada ya kumpiga mtoto hajakubali, na ndio kizazi cha leo kuanza kubishana kidogo na wazee. Ndio maana naambia mtoto wako akianza kubisha usibishane naye, utagawana naye majukumu ya kutawala. Wanasema kizazi cha leo ni kizazi cha nyoka, kinajibu wazazi. Ndio maana rahma ni ndogo, mambo ni magumu. Alipompiga binti, binti kampiga mama. He, binti kachachamaa, kampiga mama kweli kweli, mpaka mama kaomba msaada, mpaka mama kalia kweli kweli. Watu wengi wakaja, umefikia stage hii mpaka unampiga mama yako, wewe wa dunia ya wapi? Alafu angalia jambo analokuasa maisha yako, wewe kwake bado hukui. Mikononi mwake ulifanya ndo sehemu yako ya choo, umesahau. Na ukijisaidia ni kero, yeye ndo anafurahi. Kitanda chako ni mgongo wake mama yako, anaimba nyimbo hazieleweki kwa sababu yako. Leo umekuwa umeota mapembe, unampiga mzazi wako. Basi watu walipogombelezea mzazi kama yule, akawaambia mwacheni, msimzuie, mwacheni anipige mpaka nimalize. Haya, kwa nini sasa? Akasema wallahi, chozi la mzazi alidondoki chini, na mimi hivi hivi nilithubutu kumpiga mama yangu mzazi, na kesi ilikuwa hii hii, ananitakia kheri, mimi naona ni shari. Wallahi, na nikampiga mama akalia. Alisema neno zito, umediriki kunitoa machozi mwanangu, umepoteza network, yani network yako ya maisha ya dunia na akhera haisachi tena. Na hili chozi langu hili likidondoka chini kwa hivi ulivyonipiga, lazima hii action itakukuta mara mbili yake, na isipokukuta labda Mungu hayupo. Aljaza min jinsi al-amal. Basi nilivyompiga mama nikaona nimempiga kidogo, yameisha tena, nilimpiga kofi moja akalia mamangu. Leo hii binti yangu kaniua, msinge kanipiga, msingetokea, ningekuwa sasa hivi nakufa. Kwa hiyo nasema msimzuie, naanza kupata moto. Lakini kwa sababu na mimi ni mzazi wake, kesi iko pale pale, atoboi huyu. Nimemlilia sana, alichonipitisha atapitishwa mara mbili na kizazi chake. Tumewatenda wazee. Ilikuwa ni mada muhimu sana, lakini nimeiweka hakiba na maana. Mada ya leo fupi kabisa, inataka kuzungumzia shetani tu, nataka kumzungumzia ibilisi mbaya tu, na ibilisi huyu anaitwa Freemason. Huyu Freemason ni nani? Freemason yuko wapi? Freemason, Qur'ani inatupenda na muongozo wake ni mkubwa. Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Qur'ani, Nabii Allah Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliposhushwa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu ambia qul nahbitu minha jamia, ondokeni nyote na mkeo. Akaondoshwa peponi, akashushwa India, mkewe akashushwa Jidda. Lakini na Ibilisi naye alikuwemo, alishuka moja katika mlima fulani Iraq, wa unzilatil hayya, na nyoka pia aliteremshwa kwa sababu alisababisha makosa kutokea. Alipoteremshwa Sayyidina Adam, Qulna hbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda, nendeni huko ulimwenguni nitakuleteni huda, hidayati, huda, irshadati, huda, instruction, nitakupeni mwongozo, nitakupeni sheria. Faman tabia hudai, atakayefuata mwongozo wangu mimi, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, siku akifa hataogopa kuhusiana na nyumba ya akhera ikoje, wala hatahuzunika aloyaacha, atayaona ni madogo na mambo yake yote yatakuwa super. Ndo ulama asema fahariyu fi muslim fi hayatihi kul kitabu wa sunna. Muislamu amelazimika maisha yake yote atizame Qur'ani inasema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza vipi. Kwa mwongozo wa Kiislamu unatuambia mtu akija na habari zake kazitoa huko, ameleta habari, msiende nazo jumla jumla. Fatabayanu, kaeni chini mufanye bayana. Muadhi bin Jabal, twendeni kidogo kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza kukurupuka. Katika nyaadhi 10 zile alimuhusia akamwambia, think before. Nyie mnaona ni proverbs kama za kizungu, wazungu wana maneno, wameyatoa wapi maneno? Hadithi hizi. Mtume aliambia, tambua hakuna ucha Mungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Think before doing. Fikiri kabla ya kutenda, pia fikiri kabla ya kusema chochote. Mmoja kati ya sahaba Mtume amwambia Ashajja Abul Qais, anamwambia hivi, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, wewe sahaba wangu una mambo haya mawili Mwenyezi Mungu anayapenda mambo mawili. Kana kwamba Mtume asema kila Muislamu ambaye hajaingia katika masomo haya basi aingie. Ni yapi mambo yenyewe? Alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Hii ni shule kubwa sana ambayo leo tumeikosa. Tumesoma lakini hatuelimiki, si matunda ya ufahamu tunayakosaje? Elimu na umakini. Ukiwa na sifa mbili hizi, wallahi likikujia neno au tendo hulichukui jumla jumla, kwanza unaliweka mkononi, hata baadaye ukilifanyia maamuzi ni maamuzi endelevu yenye faida endelevu. Muislamu atakiwa awe hivi. Mnamkumbuka Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alivyoona amewekwa jela, kisha wale watu wa gerezani baadaye wakaja kumwambia mfalme, sasa anakuita Yusuf, unaitwa Yusuf, twende, lile ulioniomba zamani nilisahau, wadhakara baada umma, twende sasa hivi. Nabii Yusuf alikataa kwenda ikulu, akamwambia hapana, msinitoe, niacheni hapa gerezani. Umekaa muda mrefu au ndio ushazoea? Ambia hapana, ili nitoke hapa kuna sharti. Kwanza kabisa, wale wanawake waliojikata mikono yako waulizwe kwa nini walijikata mikono, na Sayyida Zulaikha aitwe aeleze umma kwa nini alinifunga. Wale wakija, inshallah mimi nitatoka, nitaenda ikulu. Ikawa kesi kubwa imetoka ikulu ikahamia mahakamani. Pale Mtume alimwombea dua Sayyidina Yusuf, rahimallahu Yusuf, Mwenyezi Mungu ampe rehema nyingi ndugu yangu Yusuf, ana hilmu wal ana, ni mpole na ana umakini. Kwa sababu kuingia gerezani ilikuwa propaganda, kashafuliwa, kabaka na hivi, na hakuyafanya hayo. Na hivi sasa angechukuliwa kupelekwa huko, magazeti haya hayana naba, yana habari tu, basi wangeanza kumchafua. Aliotaka kumbaka mke wa waziri leo sasa atoka gerezani aenda kwa mfalme mwenyewe, sijui atambakaje huyo mke wake. Kagoma. Pale alitengeneza umakini mkubwa. Mtume akasema, ningekuwa mimi Muhammad, ningetoka haraka haraka, lakini Yusuf yuko makini kuliko mimi. Hii ni tawadhu, si kweli? Mtume yuko makini kuliko Sayyidina Yusuf.
Lakini ana tabia ya kujidogesha kwa sababu alikuwa sayyidil mutawadhi'in. Ndio maana huwa tunamtajataja sana mtume kwa tabia. Laqad faqa nabiyyin fi khalqin wa fi khulqin, kawapita watu wote tabia. Na tabia ndio jambo kubwa Waislamu. Mwanamke kudumu kwa ndoa ni tabia. Kazini ukipendwa sana ni tabia. Unashindikana kwa sababu huna tabia. Na Muislamu unakosaje tabia wakati mtume wetu ni mtu wa tabia? Ana tabia ya kujishusha. Man tawadha rafahu Allah, na anayejishusha Mungu humnyanyua. Angalia, alituonya juu ya Sayyidina Yunus. Yunus wazi wazi aya zimemsema kwamba yeye ana visirani, wadhannuni dhahaba mughadhiban. Angalia alivyoondoka na visirani, fadhanna lan naqdira alayhi. Mpaka wanachuoni wengine wasema msije mkaitafsiri hivyo isipokuwa anyufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, msije mkasema alidhani kwamba hatutomweza, mtamdogesha. Faman qudira alayhi rizqa yudhayiq alayhi rizqa. Hapa semeni alidhani kama hatutomfanyia ugumu kidogo mambo, kuficha ficha, lakini sehemu nyingine Mungu kasema fasbir lihukmi rabbika wala takun kasahibil hut, subiri Mwenyezi Mungu usiwe kama yule jamaa wa samaki. Maneno makali. Wa inna Yunus la minal mursalina idha baqa ila alfulki. Angalia hapa ameitwa abaka, maana yake abdun abikun, kamkimbia bosi wake bila kuaga. Yote si majina mazuri, lakini mtume anasemaje? Wala tufadhiluni ala Yunus, nsimsikie hata mtu mmoja akasema mi Muhammad ana khairun min Yunus, eti mimi ni mbora kuliko Yunus, na mtume ni mbora kuliko Yunus. Tawadhu. Hapa anamsifu Sayyidina Yusuf asema yuko makini. Ningekuwa mimi ningeitwa na mfalme ningeenda, lakini mwenzangu aliyapima mambo kwanza. Lengo sio hivyo, anataka kutuonesha kwamba umakini ni sehemu kubwa ya dini. Qur'ani aliyokuja nayo inasema mkizipata habari fatabayanu, zitafutieni bayana, zitafutieni uthibitisho, msikupurupuke, kwa sababu mkikurupuka tunachohofia antusibu qauman bijahala, mnaweza mkapatikana na mambo ya kijinga sana. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkajikuta katika yale mlioyafanya mnapambaukiwa, mkawa mnajuta, mnamsikitikia. Lazima tafiti katika kila jambo. Leo zikija habari, waliyadhu billah, hey, umesikia hapo Buguruni Lozana nini, Osman Maiko bwana kafanyaje? Wamemfumania bwana. Basi na wewe hata hukufanya tathbiti, hukufanya bahthi, tafiti, unazidi kuyaeneza. Unakuja kwa Sheikh Adam, Sheikh, umesikia hizi habari lakini zinavyoendelea unazisikia? Siku moja nilikuwa na Sheikh Saidi, kuna bwana mmoja ndiye Sheikh Abasi Charles. Sasa pale pale sijui kapata simu kwa mimi ndo nilimwambia, nikamwambia Sheikh Adam kanaambia Sheikh Abasi Charles, unakumbuka Sheikh Adam uliniambia, kanaambia Sheikh Abasi Charles amefariki dunia. Basi wakati tunazungumza na Sheikh Saidi nikamwambia Sheikh Adam kaniambia Sheikh Abbas Charles amefariki dunia, mhadhiri. Pale pale kapiga simu kidogo, Sheikh, nasikia bwana Sheikh Abbas. Nikamwambia Sheikh mimi kanaambia fanya kwanza uthibitisho. Mimi sikukutajia, tulikuwa tunaongea tu katika habari tukamtaja kwa kheri Sheikh Adam na hili likaingia. Nikamwambia unaweza ukatangaza msiba wa mtu na hata hajafa. Fanya kwanza tathbiti. Sasa leo ukisikia Osman Maiko kishafumaniwa, na wewe unaeneza, unasambaza. Mwisho unakutana na Othman Maiko, Sheikh, mbona unanichafua habibi? Bwana nilisikia kumbe si za kweli, lakini si ushayaeneza. Angalia hekima za wanazuoni. Mtu anakuja analia, hey, vipi fulani kantoa jicho, na mkitizama jicho lile limetoboka kweli, lile jicho limepasuka. Msiseme chochote wala msitukane, mwambie pole sana. Sasa kaa hapa tumpate huyu alokupasua jicho, tuangalie kwa nini kakupasua jicho. Tahamaka mkimtafuta yule anayeshukiwa kwa ubaya, yeye kapasuliwa macho yote mawili, yeye kawahi moja kalipiza. Mbaya zaidi ni nani? Lakini mngemsengenya, mngemsema. Wallahi, kupitia mafundisho haya siku moja nilipata faida kubwa sana.
Nilikutana na dada mmoja, si vibaya kumtaja, alikuwa ni dada wa Zanzibar. Dada huyu alikuja pale nyumbani kwangu katika dawati la counseling. Maanake tunaanza kesi hizi hatua ndogo, baadaye mpaka katika dawati la kijamii huko. Shida yake kubwa, mumewe anarudi saa 6 za usiku, saa 7 za usiku. Yeye hawezi kula bila ya mume wake, anamsubiri kwa umakini, lakini mume akirudi, ubana, hina zimekauka zote. Bibi huyu, nachoka shekhe, bora nipewe talaka yangu. Nikasema sokwa na bahati habahatiki. Sisi haya ndo tunayatafuta, mke ambaye lazima ule naye. Lakini nikamwambia, umenieleza, nimechukua maelezo ya upande mmoja. Sasa nitataka na huyu bwana mkubwa aje, halafu haya mashtaka unishtakie mbele yake. Nitaweza kuhukumu, siwezi kuhukumu peke yako, dini haijasema hivyo. Kwa sababu hakuna mtu atajisemea mabaya. Hata mtu akienda kuposa atajitajia mazuri yake, huwa mimi napenda kusimama usiku, huwa mimi napenda kazi, hataji mabaya yake, mwache aje. Yule bwana alivyokuja nikamwambia, shekhe, umesikia hizi kesi? Ambia naam, nimezisikia. Ni kweli shekhe, mimi nimekwenda umra, nasali, nafanya kazi kwa bidii, narudi saa 5 za usiku, lakini sasa hivi naona nirudi saa 7 kabisa usiku. Haya kulikoni? Ambia nilivyokuwa msela nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu nipate mwanamke kama huyo, mtu wa kula naye, nirudi chap chap nyumbani. Najitahidi kurudi nyumbani, lakini nikirudi mke wangu ni atharthara, ana mdomo, ana maneno yanakera, yanaudhi. Yani nikirudi tu nyumbani nafungua mkutano wa bunge, maneno likitoka hili basi mpaka kichwa kinanivurugika, sina amani. Sasa naona bora nichelewe kwenye maskani ya kahawa, kwenye mpira, angalau nkija amelala napata amani. Kwa hiyo huyu ndo anayenifukuza. Mwanamke akasema basi sirudi tena, mimi nilikuwa najua hakuna neno. Umeona sasa? Lakini kama tusingesikiliza huku na huku, angetuhumiwa sana yule mwanaume. Na ndio tunavyofanya kwenye baraza za usuluhishi. Huyo mume wako si mwaminifu huyo, kinachomweka ndani nje mpaka saa hizi ni kitu gani? Unavunja ndoa ya mtu hivi hivi. Ndio Mtume asema bashiru wala tunafiru, yasiru wala tuasiru. Watu mambo yafanyeni mepesi, yasiwe mazito, msiwafukuze watu. Sasa hii aya mabwana, tukiishi nayo, tafiti katika lolote, hasa kwa Dar es Salaam hii, tafiti katika lolote katika Dar es Salaam hili, ukiwa na mpango huu hujikwai, hutelezi.